Mateja wakikaa karibu nawe, kiu ya madawa ya kulevya inakata. We ni nani wewe ambaye wavuta bangi, wakikaa karibu yako hamu ya bangi nakata? We ni nani ambaye makahaba wakisogea karibu nawe tamaa inakwisha? We ni nani ambaye wenye kansa wakisogea karibu yako unawaambukiza uzima? We ni nani Mbarikiwa ambaye wenye huzuni wakisogea karibu na wewe unawaambukiza furaha? We ni nani wewe ambao waliona madeni wakija karibu nawe wanajikuta wanalipa madeni yao? Mbarikiwa, wewe ni nani? Mbona wanandoa waliofarakana wakisogea karibu na wewe wanaanza kuwa marafiki tena? Hivi wewe ni nani? Nikuite jina gani? Mbona yote niyaonayo hayakufiti. Mwite mchungaji Mbarikiwa, maana umechunga roho yangu na maisha yangu. Eti askofu Mbarikiwa, maana ni mwangalizi wa hatua zangu. Nabii Mbarikiwa, maana ni kweli unanijua sawa sawa. Nikwite mtume Mbarikiwa, maana wanakujua vema ulivyo na bidii kuzunguka kueneza Injili. Nikwite mwalimu Mbarikiwa, mwinjilisti Mbarikiwa, maana ulivyonifunza maisha najikuta nimefaulu. Mwinjilisti Mbarikiwa, pale ninapokosea vile unavyoninyosha mpaka naelewa somo. Sifa zote unazo, nikuite jina gani? Nikikuona mbele yangu najikuta naamua maamuzi sahihi. Waliokuwa wanataka kujinyonga kiwakaribia wanailisha, waliokuwa hawawezi wanajikuta kuweza, waliokuwa chini wanajikuta wanainuka, waliovurugwa na maisha wakikuona wanajiona wana heli. Au bobala wanasemaga kali boba genius marero. Hey, Haufiti, haufiti. Mimi nadhani kwangu wewe ni yule mtu aliyeandikwa kwenye Mithali 3 ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 18. Kwangu wewe ni mgodi zaidi ya migodi. Kwangu wewe ni mgodi zaidi ya Tanzanite. Kwangu wewe ni mgodi zaidi ya migodi. Kwangu wewe ni mgodi zaidi ya Tanzanite. Madini yake hayachimbwi kokote duniani, bali yanachimbwa katika nchi ya Tanzania tu. Kwako nitachimba hekima, maarifa, afya na kwako nachimba nidhamu, utu wema na haki. Kwako nachimba akili bora, genuine, faraja na bidii, hamasa katika kazi, mtazamo Wako